Niko na Rose to the Ree. Bana, kaskazini ni sehemu ambayo imetoa vipaji vingi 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 sana kwenye kila kitu, na moja ya zao kubwa kabisa kutokea kaskazini ni Goddess Rosa Ree. Wakati naandaa ya maswali, kuna mwanangu akaniuliza hivi, Rosa ni ametokea Arusha au ametokea wapi? Kwa sababu Rosa alisema wanangu wa Arusha nakuja nyumbani. Inabidi nimuulize Rosa. Tuanzie kwanza hapo. Hivi Rosa, wewe ni umetokea kaskazini tunajua.
Of course.
Wapi sasa, Arusha au wapi?
Mimi nilizaliwa Moshi, Kilimanjaro, Marangu. Mimi ni Mchaga wa Marangu. Na of course nimeishi sehemu nyingi sana, lakini pia nimewahi kuishi Arusha kwa muda mrefu.
Okay.
Na ni sehemu Arusha ni mimi nikiona Moshi, nikiona Arusha naona ni kama it's the same area.
Kama moja.
Ni kuna huo umoja. So kwa sababu pia nimezaliwa Moshi na nimekaa Arusha na nina ndugu zangu ambao wako huku all the time, yani nikija huku I'm having fun nini. I feel like I'm home.
Yeah.
Na I am home. So for me Arusha ni nyumbani.
Ulifanikiwa kusoma labda Arusha kwa muda fulani au katika kipindi ambacho uko hapa?
Oh, mimi nimesoma Kenya.
Okay.
Yeah, sikusomea Tanzania.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Arusha umekaa lakini kwa ukumbuki kwa muda gani?
Yes, nilikaa. Yes, nilikaa Arusha, lakini pia nilikaa Kenya, nilikaa Moshi, sasa hivi nakaa Dar. So yeah.
Sasa Rosa, tuzungumzie kwanza.
Yeah.
Mimi nashabikia mziki wako kuanzia ile siku naanza kusikia ngoma ya kwanza.
Oh wow.
Lakini kitu ambacho kilikuwaga surprise kwangu ni matamshi ambayo yamekuwa yanatumikaga kwenye hiyo kwenye ngoma zako. Na nafikiri ni kitu ambacho pia kwa maana nyingine kiliteka tension kubwa sana ya watu. Hivi unafikiri, sitaki kusema ugumu ama uzito wa mistari na maneno ambayo unayatumia kule, nafikiri ndio ilitumika kama njia ya kukuingiza kwenye muziki?
Kiukweli mimi siwezi nikasema njia ya kuingiza kwenye mziki nini, kwa sababu every step counts. Kila kitu ambacho nakifanya kina kuguide into ile destiny yako ambao Mungu amekupangia.
Sure.
Lakini one thing about my music, na I don't joke, mimi nafanyaga mziki wangu ambao uko real. The reason why nilichagua hip hop ni kwa sababu ukiangalia genre zote za mziki, hip hop is the realest genre ambayo ipo kwenye mziki.
Sure.
Mtu ambaye anafanya hip hop akiwa ana furaha utajua.
Yeah.
Hata ongopa, hata beat around the bush kwamba mimi akiwa amekasirika utajua.
Yeah.
Yani so hip hop is very real. Na for me I like to be real, napenda kuwa myself. Yani sipendi kujibana au kujificha kwamba nina feel hivi.
Yeah.
So for me music ni hisia, na express, natumia muziki ku express kitu ambacho nakihisi au kitu ambacho nimeki experience. So when it comes to kwa nini maneno yanakuwa mazito au yanakuwa vipi, ni kwa sababu maybe people are not used to realness.
Yeah, sure.
Unajua, in this world of today watu wanakuwaga wamezoea kwamba when you're fake ndo hapo wanakuona, it's okay because you fit us, unaendana na kitu ambacho yani tukitaka uende hivi unaenda hivi, ukitaka uende hivi unaenda hivi, lakini when you're real ndo you have less friends, watu wengi hawakukubali, una maheta wengi.
Yeah.
Kwa hiyo kiufupi mimi napenda kuwa real regardless of the outcome. Sitaki kujua.
Kwa Rosa ana marafiki wachache, ana maadui wengi.
Mimi sina marafiki, yani mimi sinaga marafiki. Not in the sense kwamba nina maadui, no.
Maadui?
But in the sense kwamba ukiwa real sana you don't share, au sio vizuri kushare energy yako na kila mtu.
Yeah. Sure.
Kwa sababu pale ambapo uko real na watu unakuwa 100%.
Na pia kuna watu wengine wanajitenga pia direct.
Na kuna watu ambao hawadeserve 100% kutoka kwako.
Yeah.
Kuna mtu utampa 100% yako alafu atakutreat kama trash.
Yeah, sure.
Kwa hiyo for what umempa 100% alafu yeye hajakupata 10%? It's not fair. So mimi that's the reason kwa nini mimi sinaga marafiki.
Kwa sasa mfano labda we katika uandishi wa hizo ngoma sasa umewahi kukutanaga na changamoto labda pengine kutoka kwa ndugu jamaa, kuachana na mashabiki au watu wanaosikiliza kwenye mitandao, kutoka kwa ndugu jamaa labda wanampigia mama yake Rosa, bana, kwa nini huyu mtoto afanya hivyo? Kwa nini ameandika hilo neno?
Of course, yani changamoto, one thing maishani lazima uwe na changamoto pale ambapo unafanya kitu kikubwa.
Kwa nini?
Ukiwa unafanya kitu katika maisha yako alafu haupitii changamoto, haupati changamoto, ujue hamna kitu ambacho unakifanya. You're not doing anything. Acha, nenda ukalale. Nakwambia.
Sure.
Lakini pale ambapo unapitia changamoto, changamoto inatakiwa iwe part of mafunzo ili iweze ikujenge wewe uwe mkubwa zaidi ya ulivyokuwa jana, au uongezeke zaidi ya sehemu ambayo ulipokuwa jana. So for me that's how naona nikisikia changamoto, mtu amesema hivi, amefanya hivi, kama ni kitu positive nitachukua na itanijenga, itanisaidia. Kama ni kitu negative nitachukulia kama mtu amenipiga chura teke tu, alafu tuna move on.
Hiyo ndo sababu ya kuambia watu sorry I'm not sorry.
Period. Point blank.
Eh? Kwamba umekusanya yote bwana. Hapana, sorry I'm not sorry.
Yeah.
Process of making music, wewe una yani ile process yako unakuaga wakati unaanza kuandaa ngoma au idea inakuja ama uko studio, ile process yako mpaka unakamilisha ile record ama nyimbo hii hapa, hiyo process huwaga inakuwaje?
One thing kwanza nataka ni explain kitu kimoja kuhusiana na mziki wangu. Mziki wangu uko very personal kwangu mimi. Na ndio maana hata wewe umefeel kama mbona iko personal. Mziki wangu uko personal katika namna ambayo vitu ambavyo navizungumzia ni maisha yangu, vitu ambavyo nimepitia, experiences ambazo nakutana nazo daily, vitu ambavyo nimejifunza, na ndio kitu ambacho nakiweka kwenye mziki wangu ili hata mtu akisikiliza aweze kujifunza kitu fulani. Kama mimi niliweza kujifunza, basi nakuwa naiweka pale ile message, huyo mtu anakuwa anapata kitu fulani. Au kama nimepitia changamoto fulani, hata kama sijaweza kujitoa kwenye hicho kitu, bado I'm struggling with it, bado najiuliza maswali kuhusiana na hicho kitu, lakini nitaiweka kwenye nyimbo ili mtu anaposikiliza ile ngoma, yeye mwenyewe anaona, kumbe siko mwenyewe, kumbe pia Rosa Ree anapitia kitu fulani, basi ngoja na mimi niendelee kupush niweze kutoka kwenye hii changamoto ambayo naipitia. That's one. But when it comes to changamoto ambazo nazipitia, maybe nikiwa na record au process ilivyo, process ya muziki wangu nikiurecord, nikiwa nafanya kazi, inakuaga very, niweke neno gani, na huwa nasikia niko huru.
Ile process, yeah. Okay.
There's a time ambao unaweza ukafanya kitu ukajisikia kama umewekwa kwenye kona, lakini hamna kitu ambacho nakifanyaga kama mziki na nikajifeel kama niko I'm free, I'm not judged.
Uhuru.
Hakuna mtu ambaye ananiangalia kinamna fulani. Halafu niko real, niko OG na myself, niko OG kwa watu ambao wanapokea huo mziki. Unaelewa? Kwa hiyo mimi process ambayo naifanya, hata timu yangu ambayo nikiwepo nao nikirecord, tunakuwaga tuko happy sana. Tuko at peace, sifanyi na pressure, yani nafanya kwa upendo, kwa passion. So pale ambapo nafanya kazi sijisikiangi kama nafanya kazi.
Rosa nili screenshot moja ya kitu ambacho mistari lines zinazopatikana kule kwenye Sorry I'm Not Sorry, na moja kati ya kitu ambacho kama umemsikiliza Rosa hapa amekisema ni kwamba mziki wake uko too real kwake, yani na ni personal kwa ajili anazungumzia mambo yake ili anaweza pia sometimes akakuinspire na wewe, si ndio? Twende kwenye hii kitu ambayo nilikuwa nime screenshot hapa, unaweza ukanisaidia tujue hii kitu ni is real ama so real. Na iko wapi tena Mungu wangu? Maybe huu mstari Rosa nisaidie kuusoma huo.
No filter. I fucked the wrong guy once. Huyu ameandika, aliyofanya hizi lyrics hajaandika the right things.
Hiyo lyrics atakuwa amekosea.
Yes, you know, okay, yeah.
I fucked the wrong guy once and he broke my heart. I want my sex back, I'm not sorry.
Okay.
Then I got a rebound guy and I fucked him for fun. I'm gonna tell you I am not sorry. And then I let a rapper touch on my titties on a video and well, I am not sorry. I heard you want to know if me and him dated or not. Yeah, we did, and I'm not sorry. That's facts. Everything in that is facts.
Ukweli huo.
Huo ni ukweli na I'm not sorry.
Kwa hiyo kama ni real, watu waliokuwa kwenye hiyo situation wasikia hiyo ngoma wanaona kama Rosa ametudisi, wakirudisha diss back inakuwaje? Sababu kuna mtu mwingine anaweza akashindwa kuvumilia kwa sababu it's true.
I don't give a shit. It's true kwamba nini? Sasa hapo nimedisi nini? Hapo nimezungumzia tu maisha yangu.
Si ndio maisha yako?
Yaani wewe ukizungumzia maisha yako, yani hao watajua wenyewe.
Watu uliomess nao.
Kwanza yani wewe. Let me tell you one thing. Wewe huwezi kuto kuongelea maisha yako eti kwa sababu sijui mtu gani atajisikia kitu gani. That doesn't make sense.